Zangu waganga wa tiba asili, wakati nimeteuliwa nilifika hapa mkoa wa Simiyu, tulikutana pamoja tukazungumza katika ukumbi wa Makuti na tukapeana miongozo, mkanipa yenu na mimi nikawapa ya kwangu. Uongo kweli? Tulijadili kwa kina na mimi niliwapenda kwa sababu katika mkoa wetu hatujawahi kusikia ramli chonganishi. Niombe utamaduni huo uendelee. Katika mkoa wa Simiyu ni tofauti na mikoa mingine ambayo tumeona kwamba kuna watu wanakamatwa wakihamasisha wananchi kufanya vitu visivyofaa, lakini ndani ya mkoa huu hatujasikia. Ninawapongeza katika hilo, na niombe hapa katikati mwenyekiti wa waganga ndugu Shija na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikupongeze sana na kamati yako ya wilaya ya usalama. Mmefanya kazi nzuri mkishirikiana na jeshi la polisi, TAWA na vyombo vingine. Wameuawa fisi 17 mpaka juzi, na fisi wengine wameuawa wakiwa na plate number. Juzi kuna fisi tumemuua anaitwa Mala namba 7. Maana yake kuna Mala namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3, namba 4, 5, 6 na ngapi? Na 7. Sasa huyu anayemiliki hizi gari kwa kweli inasikitisha kidogo. Lakini mwingine tulimkamata pale mjini akiwa na fisi yuko hai, na tukamuuliza huyu kazi yake ni nini, anasema ni usafiri. Tulikuwa na RPC pale, anasema huu ni usafiri unanisaidia kurahisisha mambo yangu. Sasa sisi tuna magari, tuna bodaboda, tuna baiskeli, tena na fisi naye ni chombo cha usafiri. Hata Watanzania wengine wanatushangaa. Na mbali zaidi wamesema ukitaka afunge breki unamfinya mkia, ukitaka aongeze spidi unamshika masikio. Mwenyekiti Shija, tutoe elimu, fisi sio chombo cha usafiri. Fisi ni mnyama anayekaa wapi? Porini, ni nyara ya serikali. Sasa tukikukamata wewe upo na fisi, maana yake tumekukamata na nyara ya nini? Ya serikali, na tutachukua hatua. Nafikiri kwenye mitandao ya kijamii mmeona fisi Mala namba 7 ana trendi na amevaa cheni na hirizi. Sasa haya mambo sio mazuri na hayaleti sifa njema ndani ya mkoa wetu. Niombe waganga wetu wa tiba asili mlioko hapa mkatoe elimu.